Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mfuatiliaji, mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo kupitia channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika mwendelezo wa somo zuri, Dunia Imedanganywa Kusema Wakristo Wako Kwenye Mfungo. Na leo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliangalia nini maana ya Mkristo. Tuliona Mkristo ni mtu ambaye analitii neno la Mungu, ni mtu ambaye anatembea katika njia za Bwana wake. Mkristo ni mtu ambaye amepatikana kwa Injili, sio kwa mambo ya kidini. Wengi wameweka mambo ya kidini, wanafanya na sherehe kubwa, lakini hayapo, ni ibada za kujitungia. Kwa hiyo hizo hazimuingizi mtu katika Ukristo, isipokuwa kwenye dini yake anaweza akakubalika, lakini kwenye mbele za Mungu hayupo kabisa. Nikukaribishe tena, niombe Roho Mtakatifu akawe kiongozi wetu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa mbingu na nchi, niko mbele za uso wako tena kuendelea na ujumbe mzuri kwa ajili ya watu uliowapenda, ambao unapenda asipotee hata mmoja wao. Roho Mtakatifu niongoze sasa, mpe na mtazamaji uelewa, akatoke katika vifungo na mapando ya adui. Asante Mwokozi, maana hautatupungukia. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Kwa hiyo tuliangalia sehemu ya kwanza Mkristo, tukaona sifa za Mkristo ni kwamba ni mtu ambaye ana alama ya Yesu Kristo. Tukasema ili uwe na alama ya Kristo, uwe na chapa ya Yesu, lazima uwe umefuzu vigezo vyote muhimu vinavyohitajika kwa ajili ya mtu kwenda mbinguni. Kigezo cha kwanza tulisema lazima uamini, muamini Yesu Kristo, umkiri na kumpokea moyoni mwako na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili ni kubatizwa, ubatizo wa kweli. Na jana tulizungumza kidogo kwa habari ya ubatizo wa kweli na tutaanzia hapo. Lakini jambo la tatu ili uingie mbinguni ni kuishi maisha matakatifu. Tunaposema maisha matakatifu, sio kufunga hivi mikono au kuongea kwa upole, la hasha. Ni kuishi sawa sawa na neno la Mungu, ni kuishi kwa kulifuata au kulitii neno la Mungu. Pale nimesema usiibe, hauibi. Pale nimesema usiabudu sanamu, hakikisha hauabudu sanamu. Watu mabilioni ya watu wamedanganywa kwamba sisi hapa hatuabudu sanamu, tunaheshimu. Hapana, Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu wa kweli wanamwabudu kwa imani. Kufanya ibada yoyote, tendo lolote la kiibada mbele ya kitu ambacho si Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu, na hakuna mtu anayepiga goti mbele ya sanamu atakayeingia mbinguni hata mmoja. Udanganywe, udanganyike, moto unakusubiri. Kwa hiyo leo tutaendelea sehemu ya pili. Tutaanzia pale tulipoishia jana. Tukasema katika kubatizwa, ubatizo ili uwe Mkristo kuna ubatizo wake na kanuni. Tukasema kanuni ya kwanza, lazima uwe umesikia Injili na kuiamini, uwe umemwamini Yesu Kristo. Ndio maana tukasoma hata Marko 16:15 anasema aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo lazima uwe umeamini Injili, umemwamini Yesu Kristo, umetubu dhambi, ndipo ubatizwe. Tuliona katika Matendo ya Mitume 2:37 wale wote waliobatizwa baada ya kusikia Injili wakauliza tufanyeje? Wakaambiwa tubuni kisha mkabatizwe. Hata ukisoma Mathayo sura ile ya kwanza, Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, tuliona pia Yohana anahubiri, watu walipoelewa akamwambia watubu, na wakawa wanamuendea wakiwa wanaendea wanatubu dhambi, ndipo wanabatizwa. Kwa hiyo huko kwenye dini watu wamefanyiwa maigizo na wamekubali na wanajiita Wakristo. Kumbe Ukristo una kanuni. Katika dunia hii nikwambie mpendwa, Wakristo sio wengi, ila mabilioni ya watu wamejidanganya kwamba ni Wakristo. Ndio lile kundi ambalo Yesu alisema siku ile watafika watagonga, Bwana Bwana tufungulie. Katika Luka 13 atawaambia siwajui mtokako. Watasema Bwana, mbona tulikuwa tunakula na kunywa mezani pako? Hapa hazungumzi na Waislamu. Waislamu hawana hiyo desturi ya meza ya Bwana, au wengine wanaita Ekaristi. Sasa watu wamejitengenezea vitu vyao, wanafanya dhambi na mambo ya Ukristo kidogo wanayafanya, halafu wanajidhania kuwa ni Wakristo. Kwa hiyo Yesu anawaambia japokuwa wanafanya hayo mambo ya kidini, wanatoa michango makanisani kwao, wanafanya vitu vingi, wenyewe wanafikiri ni mambo ya Mungu, lakini siku atakapofika mbinguni Yesu atawakataa, atawaambia ondokeni kwangu ninyi mliokuwa mnafanya udhalimu, sijawahi sikuwajua kamwe. Ndipo kutakako kuwa kulia na kusaga meno. Kwa hiyo naomba nikusisitize sana, karibu sana unaonisikiliza.
Pengine ni mmoja kati ya watu ambao wamefikiria kwamba ni Wakristo, kumbe hawana sifa hata moja ya kuitwa Wakristo na wanaenda kuchoma moto. Japo wao wanafikiri wanaenda mbinguni, na hata kwenye ibada wametiwa moyo kwamba wanaombewa sio wanaenda mbinguni. Hapana, hamna mbingu ya mtu anayepiga goti mbele ya kaburi. Hamna mbingu ya mtu anayepiga goti mbele ya sanamu. Hakuna mbingu ya mtu aliyebadilishiwa ubatizo akabatizwa kwa ubatizo wa kuzimu alafu aingie mbinguni. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa naomba unisikilize sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na usiache kushare hii video kwa mabilioni ya watu ambao bado wako nje ya neema ya wokovu, lakini watu wao wamewadanganya kwamba ni Wakristo na wanatarajia mbingu, kumbe wanakwenda kuchomwa moto. Kwa sifa ya kwenye ubatizo tulisema ni hizo, abatizwe katika maji tele, kusawili kaburi la Yesu. Unapobatiza ni kuzika. Kwa hiyo mwili mzima wa muhusika unatakiwa uzamishwe kwenye maji, sio sehemu. Huu ubatizo wa vikombe sio wa visima, ni adui ameuleta kwa ujanja duniani, na watu wanabatizwa wanafikiri wanaingia kwenye majina yao yanaandikwa mbinguni, kumbe yanaandikwa kwenye kitabu cha joka kuu. Jambo la tano tulisema abatizwe katika maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai maana yake ni maji yanayotembea katika chanzo chake cha asili, sio maji ya kwenye swimming pool, sio maji ya kwenye kisima na sio maji ya kwenye kikombe. Haya maji ya ubatizo wa visima, baada ya shetani kuona wengine wamekimbia ubatizo wa vikombe, akakaa chini akabuni huo wa visima. Hata hao wanaoenda kumwabudu ibilisi wengi wanaapishwa kwenye kaburi, kwa hiyo wanabatizwa kwa ubatizo. Kwa hiyo ndio mmiliki, ni hati miliki ya shetani. Kwa hiyo unayebatiziwa yoyote kwenye kisima, yeye atakudai kwa nguvu ya hati miliki. Ni kama vile wanawake wote wanaojipamba, wanaovaa hereni, sucheni, wote hawaingii mbinguni, kwa sababu wanapotaka kuingia mbinguni Yezebeli anawashtaki kwa nguvu ya haki miliki kwamba yeye ndio mwanzilishi. Katika Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30, aliposikia ameingia katika mji, akajipamba, akapanda, akapaka wanja machoni mwake, akapamba nywele zake, akavaa kikaba, akaenda akachungulia dirishani. Kwa hiyo mwanamke yote anayejipamba, anayevaa hereni, si ni mama mchungaji kwenye makanisa ya uokovu wa bandia. Hakuna watu, makanisa yamejaa watu siku wanaenda kuserebuka, lakini mbinguni hakuna anayeingia hata mmoja. Kwa hiyo naomba nikusihi sana usikilize ujumbe mpaka mwisho na usiache kushare kwa ndugu zako unaowapenda. Kwa lazima abatizwe katika maji yaliyo hai, sio maji ya kisima wala sio maji ya kikombe, ni maji yaliyo katika chanzo chake, maji yanayobubujika katika chanzo halisi. Na abatizwe, jambo la msingi na kuliko mengine ni abatizwe kwa jina la Yesu. Hapa naomba nisisitize sana, hata kwa wale walioaminishwa kwamba wameokoka, kama umebatizwa kwa utatu, yani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, basi ujue umebatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, sio ubatizo wa kweli. Kwa hiyo hauna nafasi mbinguni. Naomba nisisitize hicho kitu. Kuna watu wataalamu wa kufundisha, wana makanisa makubwa, lakini watu wao hawaingii mbinguni. Nafikiri umeshuhudia hata ule ushuhuda wa mtumishi Aston, anazungumza kama wale washirika wa Nabii TB Joshua. Alikuwa na watu wengi, wafuasi wengi duniani. Lakini hakuna anayekwenda mbinguni hata mmoja, kwa sababu aliwapoteza kama vile Isaya 9:16 ilivyoandikwa. Kwa hiyo naomba nikusisitize sana na labda watu wanaweza wakadadisi kidogo. Hebu tuangalie tuangalie kanisa la kwanza. Imani yetu ya Ukristo inatokana na yale mafundisho ya kanisa la kwanza. Kwa hiyo tuangalie kanisa la kwanza walibatizaje. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakaambia Petro na mitume, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa walibatizwa kwa jina la Yesu. Hawakubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapi tena walibatizwa? Matendo ya Mitume sura ya 8 ule mstari wake wa 15. Anasema ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Hapa hawajabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wamebatizwa kwa jina la Yesu. Lakini Matendo ya Mitume tena 10 hii mstari wake wa 48 anasema, au 47 na 46, kwa maana wawasikia wakisema kwa lugha na wakimwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hapana. Naomba nisisitize sana, unanisikia sasa, bado uko hai, unayo nafasi ya kutengeneza, nenda kabatizwe upya. Kokote uliko unaweza katupigia simu, ukaja karibu na kanisa takatifu la Uamsho Tanzania popote ulipo, au sisi tukakufuata, lakini hakikisha unabatizwa Ubatizo wa kweli. Hizi sifa zote kuanzia part 1 na hii ya part 2 ambayo tunaizungumza, hakikisha ndivyo unavyotakiwa kubatizwa hivyo. Usibatizwe kwa utatu, wala usibatizwe kwa jina la mchungaji wako. Kuna imani potofu moja wanabatiza watu kwa majina la mwanzilishi wa hiyo imani, utakwenda jehanamu. Matendo ya Mitume 19 pia ukisoma ule mstari wa 4, Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwekea mikono juu yao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo soma popote kanisa la kwanza walibatiza, basi mtu alibatizwa kwa jina la Yesu. Kwa kuwa imani yetu imewekwa kwenye msingi wa mitume na manabii, basi kanisa lolote la kweli leo duniani litashika ubatizo wa kweli, ubatizo wa kanisa la kwanza. Ubatizo wa utatu ni Yesu alisema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kuwa anajua baada tu ya kuondoka kwake yuko nasi kama Roho Mtakatifu, kwa atafafanua. Ndio maana kanisa la kwanza Roho Mtakatifu alifanya nalo kazi bega kwa bega, kwa hiyo hawakukosea, walibatiza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wewe tunajiita Mkristo unasema umeokoka, hakikisha umebatizwa kwa ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ndio huyu, sifa zake tumezizungumza na tunaendelea kuzizungumza. Usije ukadanganywa kwamba maji ni maji, la hasha. Na mwingine mkuu wa dini nikamsikia anawaambia watu wake kwamba katika baadhi ya nyumba mbona watu walibatiza siku nzima, walibatiza watu wote pamoja na watoto. Hapana, tulitoa mfano sana katika tafsiri ya maana hilo neno. Tukasema kama ilikuwa ni kwenda kuandikisha watu wa kupiga kura, maana mnajua wanaotakiwa ni watu wenye umri wa miaka 18 tu katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo ukienda katika nyumba yote ukiandikisha hao, ukimaliza mwenzako akiuliza umemaliza nyumba, unasema umeandikisha watu wote? Anasema ndio, nimewaandikisha watu wote katika nyumba yao mtaa ule. Sasa hii haimaanishi na watoto wadogo wameandikishwa, hapana, kwa sababu wanaolengwa hapo ni wale tu waliofikisha miaka 18. Kwa hiyo mtu yote kama Biblia inavyosema asiwadanganye kwa maneno yake ya bure. Kwa hiyo sifa hiyo naomba uizingatie sana. Ili uitwe Mkristo lazima uwe umebatizwa kwa ubatizo wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu ubatizo ni agano kati yako na Mungu. Ubatizo ni agano linalokuunganisha wewe na Yesu Kristo. Kwa hiyo kama umebatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, ujue una chapa ya mnyama, una alama ya 666 kwenye paji lako la uso. Hapa duniani unajidanganya kwamba unaenda mbinguni, shetani anakucheka tu, anasubiri siku utakapovuta pumzi ya mwisho aje akudai na kupeleke kwenye jehanamu yake, ndio makao yake. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukajidanganya na mtu anaweza akakufariji. Wachungaji wengi wanawafariji, wanaona aibu kuhubiri ukweli sasa, maana wamedanganya kwa siku nyingi. Sasa wanawafariji tu, hamna shida, hamna shida, Krismasi uongo, si na nini, mbona? Hapana. Mtu yote akufundishe neno. Paulo anasema atakayekufundisha kinyume au ya ambayo hayapo katika hili neno, hata kama ni malaika, basi na alaaniwe. Kwa hiyo wachungaji wengi wamelaaniwa kwa sababu wameongoza kundi katika uongo na shetani anashangilia kwa sababu wanamsaidia kufanya kazi yake. Sifa nyingine ili mtu sasa awe aitwe Mkristo, tunasema Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapo naomba unisikilize sana ndugu yangu, na nikafungue kitabu cha Yohana sura ile ya 4 ule mstari wa 23. 23. Lakini saa, ngoja tusome hapa kwa umakini mkubwa. Lakini haya ni maneno ambayo Bwana Yesu anaongea na mwanamke mmoja aliyeenda kuabudu katika mlima fulani Yerusalemu. Anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi yani wanaposema waabudu halisi, wengi wanaabudu, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanaabudu shetani bila wao kujua, wao wakijua ni Wakristo, kumbe wanamwabudu shetani. Ila wanaomwabudu Mungu wa kweli, wanaoabudu halisi, wanaomwabudu Mungu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Unajua, ndio maana nikasema Wakristo ni wachache sana, kwa sababu Wakristo ndio watu wanaomwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo ni wachache, ndio maana hata andiko linasema Baba anawatafuta. Sio kama hivi dunia inavyotangaza kundi fulani kubwa karibia 70% ya dunia. Sasa Mungu angetafuta tena kitu ambacho kiko tu kinapatikana kila mahali? Hapana, sio Wakristo hao, ila ni watu waliojidhania kuwa ni Wakristo, wakati wao hawana sifa hata moja ya kuitwa Wakristo. Sasa hii nayo ni sifa ya msingi. Mkristo tuangalia na mle mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye, ambao ndio Wakristo sasa, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hii ndio huu mstari mzuri sana, unatupa maana nzuri sana ya Mkristo ni nani. Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu kwa imani.
Kwa namna ya roho, spiritually, by faith, kwa imani. Hatumii kinyago, hatumii kielelezo. Naomba nisisitize sana hapo. Watu wengi wamejiita Wakristo, ukiangalia miilini mwao wamevaa vitu, wamedanganywa ni sanamu za Yesu, wamedanganywa ni sanamu za mama yake Yesu. Sio Mkristo. Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, na mtu yeyote asije akakudanganya eti tunafanya hivyo kwa ajili ya mfano. Hapana, Mungu amekataza. Tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 8, anasema hivi. Anasema kuanzia mstari wa, wewe utaanza kusoma mstari wa 8, lakini mimi nisome mstari ule wa 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake wakisema, kila mtu na ndugu yake akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa. Ndio maana hata watoto wadogo hawajaanza nursery school wakicheza, mwingine akimkanyaga labda jongo bila sababu, wengine watamwambia wewe dhambi dhambi. Kwa nini? Katika umri ambao hata wewe unayenisikiliza huwezi kumfundisha huyo mtoto akaelewa dhambi ni nini, lakini utaona anamwambia mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatimiza neno lake, amejifunua kwetu kwa kila mmoja, hata kuanzia mtoto mdogo. Kwa hiyo mtoto mdogo anakuwa automatically anaelewa kuna Mungu. Ndio kanuni. Kwa hiyo hahitaji tena mtu akubebelee kinyago akwambie eti huu ni mfano. Hapana, nyakati zimepita. Ikitokea hata rais wa nchi yako akisema picha za rais, labda alipiga picha alionekana amedhoofu kidogo, ziondolewe ofisini, alafu wewe ukiendelea kutumia hiyo unashtakiwa kama mhalifu mwingine. Ni yeye, ni serikali imetangaza. Kwa hiyo Mungu hataki kufananishwa na picha, hataki kufananishwa na sura ya mwanadamu, ni matusi. Ameeleza katika kitabu cha Warumi, sura ile ya kwanza ule kuanzia mstari wa 18 pale anazungumza, anasema walipojua ukuu wa Mungu hawakumwadhimisha. Nianzie mstari wa 21, Warumi 1 kuanzia 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinena kuwa wenye hekima, wakapumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mwanadamu aliye na uharibifu. Kwa hiyo unapojaribu kumfananisha Yesu na sanamu au Mungu na sanamu ni matusi. Na wanaofanya hivyo ni wale waliopumbazika, sio Wakristo. Mkristo ni mtu mwenye macho ya rohoni, anaona neno la Mungu na nuru iko ndani yake, hapigi goti kwenye sanamu. Sasa wale waliotiwa giza baada ya kutumia akili, waliposoma mambo ya dini wakafikiri Mungu anasomea kwenye vitabu, shetani akawapa kiburi cha uzima. Kwa hiyo wakasema tumchonge Mungu, ndio wanavaa wengine wanauziana na wanafanya hizo ibada. Lakini Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaposema katika roho, manake kwa imani, hatumii kielelezo chochote kwa sababu hatuna mfano wa Mungu. Mungu ni roho, roho ni mfano wa upepo. Kwa uwezi hata mwalimu anafundisha sayansi akawadanganya watoto mfano wa upepo, akawapa akaonesha kipande cha boriti. Huyu ni mwalimu ni mwongo. Alafu mwalimu ni mwongo, lakini wanafunzi wakifurahi wakisema, wakikubaliana na huyo mwalimu mwongo kwamba kweli mfano wa maada ya upepo oxygen ni kipande cha boriti au kipande cha dhahabu, kwa kweli hawa si tuwahitaji. Nafikiri wanastahili hata kupelekwa Mirembe. Kwa hiyo ndivyo wewe ambaye Mkristo uliyekubali kudanganywa kwamba mfano wa Mungu ni hiki kitu, wewe unafananishwa na hao wanafunzi ambao wanajua mfano wa upepo, maada katika hali ya gesi ni upepo, lakini upepo sio boriti, sio kipande cha dhahabu, ila wao wakashangilia. Kwa kweli unastahili kwenda Mirembe. Ndio maana katika Isaya anaambiwa hawana akili. Isaya inasema huna akili wewe unayechukua mti na kuushangilia ukifanyia ibada, ukijua ukianza hata kuyanenea maneno nini, maneno ya uzima. Biblia inakwambia wewe hauna akili kabisa. Kwa hiyo hata kama wewe ni profesa, ni nani, hauna akili kabisa kabisa, kwa sababu haujawaza kwamba sehemu ya huu mti nimekata, tumeweka nini? Anasema ile Isaya 44 yote ukisoma vizuri sana. Anasema hawajui wala hawafikiri, maana wamewafumba macho wasione na mioyo yao wasiweze kufahamu, wala hapana atiaye moyoni, wala hapana maarifa, wala kusema sehemu ya huo mti nimeuteketeza kwenye nimeoka mkate, nimeteketeza, nimeota moto, halafu sehemu nigeuze kuwa Mungu. Ndio maana katika ile sura inayofuata anasema jikusanyeni mataifa mliookoka, maana hawana akili. Yes, Isaya 45 mstari wa 20, jikusanyeni enyi mje na kukaribia pamoja ninyi mataifa mliookoka, maana hawana maarifa wale wauchukuao mti wa sanamu ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza Kuokoa. Kwa hiyo mtu yote hata kama ni profesa lakini unabeba sanamu mtaa kwa mtaa, wewe Biblia inakuita hauna akili. Kijiweni sio angekuitaje, lakini Biblia inasema hauna maarifa, hauna akili, haumjui Mungu, haumchi Mungu, si Mkristo. Mkristo anafanya ibada kwa roho, sio kwa nini? Kwa kutumia vinyago. Hayo ni matusi, na ndio maana Mungu kwa hasira yake, mtu yoyote ambaye anaabudu sanamu anaanza kukuonya mara ya kwanza. Uking'ang'ania sana, anakupa roho ya usingizi ili uendelee kuamini huo ujinga, ili ukachomwe nini? Ukachomwe moto. Naongea haya katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 ule mstari wa 11. Kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili wakahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika nini? Katika udhalimu. Ndio maana ukishaletewa roho ya usingizi, na wewe unakuwa kama sanamu, una macho lakini huoni, una masikio lakini hausikii. Sio maneno yangu, tusome Zaburi ya 115 ule mstari wake wa 4. Zaburi ya 115 uko wapi? Tupe majibu. Hawa watu wanatamani kujifunza, wanatamani kujua ukweli, maana wameongozwa na viongozi walio kama vile Isaya 9:16, waongozao watu hao ndio waliowapoteza. Kwa hiyo kipofu akikubali kuongozwa na kipofu, wote wataishia shimoni. Kwa hiyo leo Bwana anakupenda, ndio maana amekuletea mhubiri usikie ukweli, umkimbie kahaba mkuu. Ukisoma Ufunuo 18 mstari wake wa 4 anasema ondokeni kwake enyi watu wangu. Ukiona uko chini ya kiongozi yote wa kiroho anayekufundisha uongo, kimbia haraka kabla hujafumba kinywa, maana hautahurumiwa. Bwana hatakusamehe, atakuhukumu kwa sababu umenajisika. Na Ufunuo 21:27, hakuna kitu kilicho najisi kitakachoingia mbinguni hata kimoja. Zaburi ya 115 ule mstari wa 4, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazinusi, zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini hazitembei, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Kwa hiyo hata kubeba sanamu, ndio maana katika Kumbukumbu la Torati anasema msifanye kitu chochote kwa mfano wa kitu chochote mbinguni wala duniani wala kukitumikia. Kwa hiyo unapobeba hata sanamu, unasema unatoa mtaa mmoja unapeleka mtaa mwingine, wakati unaimba nyimbo za ibada umeabudu sanamu. Ndio maana Mungu hataki. Kwa hiyo atakupa roho ya usingizi uendelee kuamini uongo. Hivyo hivyo wanavyokudanganya na wewe utaendelea kuamini mpaka kifo kinakukuta huko katikati ya uongo, kwa hiyo utaenda kuchomwa moto vizuri. Ndio kusudi la Mungu, sababu amekuletea wahubiri, hutaki kuwasikiliza, unatamani kuendelea na njia zako za unajidanganya ni Mkristo. Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Neno kweli katika Biblia linamaanisha ni neno la Mungu. Kwa hiyo ni mtu anayemwabudu Mungu kwa imani, lakini pia katika kweli, yani kwa mujibu wa neno la Mungu. Sasa neno la Mungu hilo limekataza vitu vingi. Kwa mfano, neno la Mungu limekataza mtu asiabudu sanamu. Sasa kama wewe unamwabudu Mungu wa kweli, maana hutaabudu sanamu. Kwa nini? Kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho na kweli, yani kwa imani na kwa mujibu wa neno lake. Kwa hautaabudu sanamu kwa sababu neno lake limekataza usiabudu nini? Usiabudu sanamu. Lakini pia neno lake tunasema limekataza watu kuombea wafu. Watu labda hawajui. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wake wa kuanzia wa 9, anasema usiombee kabisa nini? Wafu, maana anayefanya haya ni dhambi, ni chukizo mbele zangu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo watu wengi wamedanganywa, wanafanya ibada za wafu, wanafanya ibada za marehemu, halafu wanafikiri bado wanaendelea kujiita Wakristo. Wapendwa, Wakristo sio wengi, Baba anawatafuta. Huwezi kutafuta kitu ambacho kinapatikana kila mahali. Anasema ile Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wake wa 11, wala mtu alwagae kwa kupiga mafundo, wala mtu aombeaye apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombeaye wafu. Kwa hiyo mtu yote anayefanya ibada kwenye makaburi, hata kama ni kupitia dini yako, dini nyingi, naomba uelewe, dini ni safina. Dini ni kama vile kibao, kikikosea maana yake inageuka kuwa safina ya shetani inayopeleka watu jehanamu. Ndio maana umesikia hapa katikati ya ukengeufu, dini nyingi zimehalalisha dhambi. Sasa unaweza ukafikiri dini kama ingekuwa ni njia ya kweli ingefundisha haki. Sasa dini inapofundisha dhambi, inapohalalisha dhambi, na watu bado wameendelea kubaki kwenye hizo dini, maanake wanasubiri kuchomwa moto. Lakini Yeremia 12:7 anasema kanuni ya Mungu, dini yoyote inapohalalisha dhambi Mungu anaiacha. Kwa hiyo ukiwa katika dini yako jaribu kupeleleza, hivi hii dini haijawahi kuhalalisha dhambi yoyote? Kwa mfano dhambi ya ushoga haijawahi kuhalalisha? Dhambi za sanamu haijawahi kuhalalisha? Kwa hiyo ukisikia imewahi kuhalalisha, tena bahati nzuri sasa hivi historia nyingi ziko kwenye vyombo vya habari. Kama una simu kubwa andika makanisa yaliyoruhusu ushoga, unaweza ukatajiwa hapo hata list.
Kwa hiyo sikiliza vizuri, kimbia haraka. Kama Musa alivyoambiwa, una nini mkononi? Na fimbo, ibwage chini. Akaibwaga chini, ikageuka kuwa nyoka. Mungu alitaka kumfundisha kuna vitu unavyoweza ukavitumainia kwenye maisha yako, ukaviamini na kuvitumainia. Kama fimbo ukiwa polini unaweza ukaitegemea kwa namna fulani. Ng'ombe akisumbua utatumia fimbo, nyoka akitokea utatumia hiyo. Kwa hiyo ni sehemu fulani akatumaini. Kwa hiyo Mungu kukutuonesha kwamba unaweza kutumainia kitu ambacho kumbe ni adui, ni hatari, unachopaswa kukikimbia, wewe unakitumainia. Akamwambia ibwage chini. Alipoibwaga chini ikageuka kwa nyoka, akakimbia. Na ndivyo ninavyokusihi leo hii. Hata Biblia katika Wakorintho wa pili 13 anasema jijaribuni wenyewe. Kwa hiyo zijaribu imani yako uone kama kweli iko katika njia za Bwana. Lakini imani yoyote ambayo iko kinyume na neno la Mungu ni imani hatari kwa muhusika. Kwa hiyo ikimbie haraka kama Musa alivyokimbia mbele ya fimbo yake iliyogeuka kuwa nyoka. Ukishupaza shingo, ukidharau haya unayosikia sasa, utayasikia vizuri sana, utayakumbuka. Hakuna neno hata moja utakalolisahau siku utakapotupwa katika jehanamu ya moto. Ndivyo hivyo ninavyokusihi, lakini usifike hiyo hatua. Bwana anakupenda, ndio maana ameleta wahubiri leo wakuhubirie kweli ili upate kuepuka hukumu ya jehanamu. Lakini pia neno la Mungu limekataza kunywa pombe. Kwa hiyo Mkristo wa kweli hatumii kilevi kabisa. Ukisoma Isaya 5 ule mstari wa 22 anasema ole wake aliye hodari kutumia kinywaji chenye nguvu. Kinywaji chenye nguvu ni kinywaji kinacholewesha hata kama ni tone. Ole wake. Ole manake ni laana, manake haingii mbinguni. Kwa hiyo si Mkristo. Kwa hiyo ukinywa pombe manake wewe haumtii Yesu. Kwa hiyo huwezi kuwa mali yake kama haumtii. Lakini dini zinaweza zikanyamaza zikasema kunywa kidogo si dhambi. Lakini Biblia inakataza. Isaya 5:22, unaweza kusoma Efeso hata 5:18. Anazungumza vizuri sana hapo. Mkristo hanywi pombe. Mkristo hagusi pombe. Kinywaji chochote chenye nguvu, hata energy drink, Mkristo hapaswi kunywa. Ndio maana unakuta zina zile alama ya 777 ikimaanisha 666. Kwa hiyo Mkristo ni mtu anayetii neno la Mungu. Ndio maana nasema Yesu akija leo atamnyakua nani? Atawanyakua waliofuzu vigezo. Sio kila waliojiita Wakristo. Mbona ni wote kama ni hivyo? Hapana, waliofuzu vigezo hao ndio Wakristo. Lakini wengine pengine umejiita au tumejiita kama njia zetu haziko sawa sawa na njia za Bwana. Neno pia limekataza wanawake wasivae suruali. Kumbukumbu la Torati 22:5 anasema anayevaa suruali ni machukizo. Na wako wachungaji, nimeona mchungaji anaitwa nabii anafundisha, wamemuuliza wakiwa kwenye makongamano wakamuuliza tena yule mshirika, ukimsikiliza vizuri anasema mtumishi, anamuita baba. Ni kweli ni baba, lakini kama ni baba anakuhalalishia dhambi, huyo sio baba, ni anakupeleka jehanamu ya moto. Akauliza hili jambo linaposoma linanipa shida, tunapovaa suruali linanipa shida. Anasema hamna, anahalalisha. Sikiliza ule ushuhuda, andika kwa habari ya wanawake na suruali. Nafikiri utasikia moja kati ya video utasikia. Kwa hiyo huyo ni kipofu, na wewe unayokubaliana na maelezo yake na kuanza kuvaa masuruali, wewe na wewe ni kipofu. Yesu alisema kipofu akikuongozwa na kipofu mwenzake wote wawili wana, haijalishi cheo chake. Yaani kujiita nabii, kujiita si mtume, kujiita si ni nani, haijalishi. Biblia inasema nabii huwatii manabii. Kwa ukiona nabii wa leo wa kweli wa Mungu hatapingana na neno. Ukiona nabii wako anakuletea suruali eti mvae hata madhabahuni kwaya, ujue huyu si nabii wa kweli, ila amejiita kwa sababu shetani, Biblia inasema shetani mwenyewe hujigeuza akawa mfano wa malaika wa nuru. Bila shaka hata watumishi wake nao. Wengine wanafanya kwa kujua, ni mawakala kabisa, wameletwa duniani kwa kusudi maalum la kupoteza washirika, lakini wengine hawajui, ila kupitia mafundisho potofu wanalipoteza nini? Kundi. Ndio maana leo wako makanisa mengi ya wokovu bandia. Ndio maana Bwana ameinua watumishi wahubiri kila mahali injili ya utakatifu, ili watu waache mawigi, waache Krismasi, waache mapambo, waache kujiremba, waache kupaka wanja, kazi ya Yezebeli. Wewe mwanamke, sio mama mchungaji, mama askofu, sio ni nani, unaning'iza mahereni mpaka mabegani, umevaa mawigi. Wengine niliona wamevaa kieze. Watumishi, mbinguni ni pakamilifu. Sikiliza neno, shika njia za kweli ili uingie mbinguni. Lakini pia sifa nyingine ya Wakristo, hawaabudu katika jengo la sanamu. Hiyo na wewe unisikilize sana. Wewe ambaye unajiita Mkristo, alama ya kwanza, angalia katika jengo unakoenda kuabudu kuna sanamu. Maana Mungu ameandika mwenyewe katika Wakorintho wa pili 6:16, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hekalu tumejifunza mara nyingi na tafsiri mbili. Jengo analoabudiwa Wakristo wa kweli lisiwe na sanamu hata moja.
Ukiona tu kisanamu hata kama ni kidogo, mfano wa hiki kidole changu, ondoka hapo. Mungu wa kweli hayupo, ni Mungu sanamu anayeabudiwa hapo. Usidanganywe na kuona anatenda. Shetani akiona kitu hiki wanadamu wanakiamini, anawekeza hapo. Ndio maana wengi hata wamesema sanamu zimeonekana zinatoa machozi, wanasema wanawaulilia. Hapana, ni shetani, ni mwigizaji namba moja. Anavipa uhai vitu visivyo hai ili vitende miujiza. Wale wanaovitumainia waendelee kuviamini ili wakachomwe moto. Mungu ni roho. Kwa nini watu wametupia mbali neno la Mungu halafu wanapokea uongo kuliko neno? Hili ni jambo la kusikitisha sana mwanadamu. Wewe Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake, amekupa akili kuliko wanyama wote, lakini umesukumia mbali neno lake, unaukubali uongo, ukweli ukija unaukataa. Masikini wewe, lakini Bwana anakupenda, ndio maana amekuletea wahubiri. Kwa hiyo Mkristo, jengo analotumia kuabudia Mkristo halina sanamu hata moja. Ukienda kuabudu katika jengo lenye sanamu, ndio maana lile kundi katika Luka 13 anasema wataambiwa, Bwana tulikula na kunywa mezani. Yesu atawauliza, siwajui, sijawahi kuona hekaluni mwangu. Watashangaa kwa sababu kila wiki wanaenda kwenye mahekalu, lakini Yesu ataanza kuwauliza kama Yusufu alivyowauliza ndugu zake kwamba mlienda kuabudu kwenye mahekalu gani? Bwana, mahekalu yenye minara. Mahekalu yalikuwa na picha zako, mahekalu yalikuwa na sanamu zako. Ndipo atakapofungulia Wakorintho wa pili 6:16 kwamba niliandika mimi sipatani kamwe na sanamu. Kwa hiyo sikai kwenye majengo yenye sanamu, sikai kwenye mwili wenye sanamu. Kwa hiyo hata mwili wake Mkristo haupaswi kuwa, hauwezi kukuta na sanamu yoyote, sijui ya Yesu, sijui ya Mama Maria, sijui ni ya nani. Ukiona mtu anavaa sanamu yoyote, huyo si Mkristo, amedanganywa kwamba ni Mkristo na ni kipofu, anaendelea kudanganywa, anaelekea jehanamu ya moto, japo huku yeye anafikiri anaenda mbinguni. Sikiliza neno mtumishi wa Mungu. Ndio maana Bwana amekupa uhai. Wengine wamelala, lakini wewe nami tupo hai hata leo, ili tujue madhaifu yetu, tutengeneze. Bwana anatupenda, ndio maana ametuacha tusikie kweli yake, tubadilishe njia zetu haraka. Kwa hiyo hata mwili wake hata chanja chale sawa na Walawi, hata toga masikio sawa na Kumbukumbu la Torati 15:16. Maana hata wale wenye wokovu wa bandia wanaendelea kuvaa mahereni, wanaendelea kutoboa masikio watoto wao, wanajidanganya. Mbinguni hakuna watu wengi kama unavyoona leo duniani, makanisa yamejaza watu, ni kwa ajili ya celebration tu, lakini mbingu ni kame kabisa. Anaenda mbinguni ni mtu mmoja mmoja sana, pengine ndio wewe, pengine ndio mimi. Tutengeneze njia zetu, tufuzu kuingia mbinguni. Kwa hiyo huyu ndio Mkristo, sio kila mtu. Na ninaomba sasa tumalizie Mathayo sura ile ya 7. Hata Bwana Yesu mwenyewe alisisitiza sana, akasema hivi, mstari wa 21, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye tu afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana Bwana, tukufanya unabii kwa jina lako. Kumbe unaweza kufikia hata kiwango cha kufanya unabii, kama unavyoona manabii hapa nchi nyingi wanauza watu mafuta, wanaonekana watu kuwaombea, wengine wanatoa ushuhuda za uongo, za kweli, wao wanajua, lakini wote hao hawaingii mbinguni hata mmoja. Maana Yesu alisema, huduma zangu watumishi wangu ninawapa bure, toeni bure. Ukiona mtu yote anahudumia watu kwa kutoza pesa, hata kama ni 1000, huyu ni mwizi, ni mwongo, ni shetani amemtuma, wala si nabii. Ajiite nabii, ajiite mtume, na wewe ukiungana naye umepotea pamoja naye. Kwa hiyo amefika kiwango cha kutoa unabii, lakini kwa jina lako na kwa tulitoa mapepo kwa majina yako na kufanya miujiza mingi, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Unasikia haya? Anasema mtu ambaye anafanya hata miujiza, jina la Yesu ni moto. Ukilitumia hata wewe kumkemea mtu mwenye mapepo, utaona mapepo yanatoka. Lakini hii haimaanishi wewe ni Mkristo, haimaanishi wewe unaingia mbinguni. Ndio maana hata wanafunzi akawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini ikiwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hata manabii wa uongo wanaokuuzia maji ya upako, kwa mafuta, vitambaa, stika na chumvi, hao shetani amewatuma waje wakuibie mamlaka ya imani, uwategemee wao. Ndio maana angalia watu wao wanaotegemea mafuta na nini, hawawezi kuomba, wanaweka mafuta, utafikiri hata dozi yenyewe labda ya mtu mwenye ukimwi, kabla haijaisha lazima watafute mengine, hawawezi kuomba. Ndio hivyo walivyotumwa au kutoka kuzimu. Ndio maana katika Isaya 17 anasema amelaaniwa mwanadamu amtegemea mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo wamekuja ili wawalaani kundi kubwa. Shetani ana watumishi wengi na anawapa mbinu mbalimbali, ili huyu akimpelekea watu milioni 2, huyu akimpelekea watu milioni 2, kama wako milioni mara milioni 2. Shetani ana nafsi nyingi. Kwa hiyo usione ukadhani Sio mtu anatenda miujiza basi kusema huyu ni mtumishi wa Mungu. La hasha. Miujiza sio kipimo cha utumishi wa Mungu. Kipimo cha utumishi wa Mungu anasema mtawajua kwa matendo yao. Je, wanaishi kwa wanalifuata neno? Isaya 8:20, wajapoenenda kwa sheria na ushuhuda, bila shaka kwao kuna usiku wala mchana. Kwa hiyo lazima waenende kwa kufuata sheria na ushuhuda wa neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo nikusihi sana, Yesu anasema sio kila niambiaye Bwana Bwana. Sisi makundi mengi, watu wote wanamuita Yesu ni Bwana, lakini wote Yesu anasema sio wote wataingia mbinguni, wale tu walioishi sawa sawa na hili neno. Yesu anasema mkinipenda mtalishika neno langu. Kwa wale wanaoishi sawa sawa na neno la Mungu tu, hao ndio Wakristo. Wamebatizwa kama yeye alivyobatizwa, wanaishi maisha ya kulifuata neno, hawanywi pombe, hawaabudu sanamu. Yaani kati ya vitu ambavyo vilimuudhi Mungu ni mwanadamu mwenye akili kama yeye kuabudu sanamu. Hapo mbingu siku alipofanya hivyo, hata Musa alipoje kumwambia Mungu agairi uovu wako, lakini alimvumilia kidogo, baadaye akafyeka ya mbali wale watu wote. Hakuna kitu kinachomtia Mungu wivu kama kukuona wewe mwenye akili timamu unaenda unapiga goti mbele ya sanamu. Nikutulia tu mfano, wewe ni mama, una watoto umewasomesha kwa gharama, halafu mtoto wako amefika labda Muhimbili, pale kuna wazungu na nini, kwa hiyo anakuona wewe pengine ni mweusi, anaona aibu kukutambulisha mbele ya wanachuo wenzake, anaenda kuchukua mdoli Kariakoo, anaupodoa na nini, halafu unaufika wewe ukumbini, unajua ni mahafali tarehe 31 mwezi wa 12, ukaingia unamkuta amepewa mic, anawatambulisha, anakatambulisha kamdoli mbele ya wenzake, jamani, huyu ndio mama yangu aliyenizaa, akanilea, akanisomesha, haya tule tunywe, tufurahi, tumshangilie. Wewe ndio unaingia ukumbini kama mama, utampa adhabu gani? Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Alafu nikasema pia mtu anayeabudu sanamu afadhali mtu asienda hata kuabudu kwenyewe. Uwe na watoto wawili, watoto umewasomesha, wamefika mahali wamefanikiwa, lakini tunategemea mfumo wa maisha ya Kiafrika, mwisho wa siku wakifanikiwa wakusaidie. Sasa wote hawakusaidii kabisa, lakini mmoja unaona liko kimya tu, hujui kama limekufa au liko hai, lakini mwingine kila mwezi utakuta anatuma message kama magani, wewe ungechelewa ningekuzaa. Hii kati ya hao wawili wote hawakusaidii, lakini yupi ana unafuu? Je, huyu anayekutukana matusi au yule aliyekaa kimya? Wewe kama mama unaweza kuwa na majibu. Lakini huyu anayeenda kupiga goti mbele ya sanamu ndio anafananisha na huyu mtoto ambaye kila mwisho wa mwezi hamsaidii mzazi wake, ila anamtumia message ya matusi. Kupiga goti mbele ya sanamu ni matusi makubwa mbele za Mungu, kwamba wewe Mungu huna akili, afadhali ungeniumba ng'ombe. Sasa kwa kuwa umeniumba mimi mwanadamu, ninakukombesha. Badala ya kukurudisha sifa utukufu wewe, na zipa utukufu vitu vingine, halafu nione utanifanya nini. Ndio kamchezo ambako mwanadamu anafanya. Biblia inasisitiza mtu yeyote asikufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Mkristo ni mtu ambaye amezaliwa kiroho, anaishi maisha sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, sio dini tu. Watu wengi wanafikiri kila mahali unaweza ukaingia na utaenda mbinguni. La hasha, hapana. Kanisa la kweli sasa ni adimu sana, na Wakristo wa kweli sasa hivi wameadimika sana duniani. Ndio maana Bwana Yesu aliuliza, je, atakapokuja mara ya pili mwana wa Adamu ataikuta imani ya kweli duniani? Makanisa, madhehebu yako mengi kuliko hata vyama vya kisiasa, lakini imani ya kweli imeadimika. Pengine ni wewe Bwana amekuletea ujumbe ili ubadilishe njia zako sasa. Ninakusihi neno moja, usishupaze shingo, tii neno. Fanya mabadiliko, maana nyakati zimefika mwisho. Bwana anakupenda. Karibu, karibu sana kupitia comments. Pengine una uhitaji wa kubatizwa ubatizo wa kweli, ninakukaribisha sana popote ulipo. Pengine ni mchungaji, uko kwenye mfumo ambao hukubaliani nao, lakini unatamani kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu katika kweli yote. Basi tunakukaribisha popote ulipo. Ni Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Pitia comments tunaweza tukawasiliana nawe kokote uliko. Bwana atakubariki, utaenda kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Shalom, shalom. Usiache kusubscribe. Nikukaribisha sana katika masomo mazuri Bwana ametupa, na mwisho wa somo hili ndio mwanzo wa somo jingine zuri zaidi. Kwa hiyo usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare ili usikose ujumbe mzuri sana ambao Bwana ametupa kwa ajili ya video, kupitia video inayokuja. Shalom, shalom. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Ninakukaribisha sana GOSHEN 1 Injili na Ushuhuda TV. Usiache kusubscribe. Amen.